Katika mzunguko wa maisha kuna vipindi vikubwa viwili ambavyo unapaswa kuvizingatia kwa umakini mkubwa. Mipango ya muda mrefu hukusaidia wewe mwenyewe pamoja na kizazi chako na jamii kwa ujumla kwa wakati wako na hata wakati ambako utakuwa haupo duniani. Matunda ya mipango yako itaendelea tu. Mipango ya muda mrefu hukusaidia wewe mwenyewe pamoja na kizazi chako na jamii kwa ujumla kwa wakati wako hata utakapokuwa haupo duniani. Matunda ya mipango yako itaendelea. Usipokuwa makini kuweka mipango ya baadaye wakati wa mafanikio, kipindi cha kuishiwa kikikufikia, hautajulikana kama uliwahi kuwa mtu wa mafanikio. Usipokuwa makini kuweka mipango ya baadaye wakati wa mafanikio, kipindi kikiisha, kipindi cha kuishiwa kikifika, hautajulikana kama uliwahi kuwa mtu wa mafanikio.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Vijana, lazima uwe na mipango ya muda mrefu utakapotaka kuja kuolewa. Unaweza usitake kuolewa sasa, lakini kupanga unatakiwa upange sasa. Hata kama una mpango wa kuolewa sasa, lazima mipango ya kuolewa ipangwe sasa. Kama una mpango wa kuoa sasa, lazima mipango ya kuoa ianze sasa. Lazima upange mipango ya muda mrefu. Usisubiri kupanga kuoa au kuolewa muda mfupi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ukishapanga tu mipango ya kuoa na kuolewa muda mfupi kabla ya kuingia kwenye ndoa, tayari utakuwa umeingia chaka. Ndoa inahitaji mipango, na sio mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu. Lakini pia mipango ya ndoa za muda mfupi huwa na uhai wa ndoa wa muda mfupi. Kwa hiyo ukipanga kwa muda mfupi, hata ndoa yenyewe pia itadumu kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama binti, kama kijana, hata kama hujapata mchumba, lakini lazima uanze kuweka kwamba siku Mungu akinijalia nikapata mchumba, nikapata mume, hivi ndio nataka maisha yangu yaje kuwa. Nahitaji kuja kuwa na watoto wangapi na nini na nini. Nakumbuka wakati mimi nimemchumbia mke wangu tulikuwa tunaongea haya. Kwa hiyo watoto wangapi? Ah bwana sisi au wawili. Ah, fanya watatu. Fanya watatu. Ah basi watatu. Majina. Kwa hiyo si mpaka majina tuichagua. Wa kwanza basi akija wa kwanza wa kiume tutamuita hivi. Akija wa kwanza wa kike basi tutamuita hivi. We planned. Tulipanga. Kaja wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mara wa nne tena. Sasa mbona tukumpanga amekuja. Lakini angalau ulipanga. Angalau unapanga. It's very important. Vijana nawaambia kupanga. Lakini jambo la tisa, tokea ukiwa mtoto, ukija kuwa mtu mzima, unataka kuja kuwa mtu wa aina gani? Unataka kuja kufanya kazi za aina gani? Hiyo unapanga kwa muda mrefu kabla haijatokea. 10, urefu wa gorofa kwenda juu hutegemea urefu wa msingi uliokwenda chini. Urefu wa gorofa kwenda juu unategemea urefu wa gorofa kwenda chini. 11, mipango ya muda mrefu hukusaidia wewe mwenyewe pamoja na kizazi chako na jamii kwa ujumla kwa wakati wako na hata wakati ambako utakuwa haupo duniani. Matunda ya mipango yako Itaendelea tu. Mipango ya muda mrefu hukusaidia wewe mwenyewe pamoja na kizazi chako na jamii kwa ujumla, kwa wakati wako, hata utakapokuwa haupo duniani. Matunda ya mipango yako itaendelea. Ulipanga mipango zamani mpaka ukajenga, mpaka ukafungua biashara, mpaka ukafungua nini, yale matunda hata wewe usipokuwepo watu wanaendelea kuishi, bado wataendelea kuyatumia. Mwaka fulani niliwahi kwenda Marekani kwa mwenyeji wangu mmoja, akaniambia hii nyumba ambayo umeingia leo ina miaka 450 toka ilipojengwa mara ya kwanza, miaka 450. Na anasema yeye ni sijui ni kitukuu cha ngapi kinachorithi ile nyumba. Na yeye hapo huyo mzee ana miaka kwenye 75 kwenda 80 hivi, karibu muda si mrefu atavuta. Ina maana atamwachia mtu mwingine. Lakini mtu wa kwanza aliyejenga hiyo nyumba miaka 450 iliyopita hayupo, lakini nyumba bado ipo, watu bado wanaendelea kuishi, jamii bado wanaendelea kuitumia. Maono, mipango ya muda mrefu. Faida za kuweka mipango ya muda mrefu. Na mtu ambaye nitamtumia katika somo la leo ni Yusufu. Yusufu aliweka mipango ya chakula kwa miaka 14 iliyowasababisha wasife njaa. Long term planning. Je, umewahi kuweza kuweka mipango ya chakula tu kwa miaka 10 ijayo? Umeshawahi kuweka chakula cha miaka 10 ijayo? Hata wakulima wenyewe wanaolima hamna anayewekaga mipango kwamba haya mahindi haya leo mwaka 2020 huu mchele huu tutautumia 2030. Haya mahindi haya tutakuja kula 2030. Yusufu aliweka mipango ya miaka 14 ijayo. Yaani chakula ambacho tutakula miaka 14 ijayo kilianza kukusanywa leo. Long term planning, mipango ya muda mrefu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 29 hadi wa 57 utasoma kwa wakati wako, lakini nitapitia mambo machache katika muda mfupi uliobakia. Alafu utakapoishia next week nitaendelea na pale nitakapokuwa nimeishia. Yako mambo kadha wa kadha hapa katika somo hili la mipango ya muda mrefu. Actually kuna mambo makubwa manne ambayo nitaka kuyazungumzia yanayohusiana na faida ya kuweka mipango ya muda mrefu. Jambo la kwanza katika hayo mambo manne. Jambo la kwanza, katika mzunguko wa maisha kuna vipindi vikubwa viwili ambavyo unapaswa kuvizingatia kwa umakini mkubwa. Katika mzunguko wa maisha yako, katika mzunguko wa maisha yangu, katika mzunguko wa maisha ya yule, kuna vipindi vikubwa viwili vizingatie sana. Hivi vipindi viko kwa kila mwanadamu, awe ni wewe au ni mimi au ni yule. Kuna vipindi vikubwa vya mzunguko wa maisha. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha shibe. Kipindi cha shibe. Kipindi cha shibe hicho tunasema ni kipindi cha mafanikio. Katika maisha yako kuna siku tunasema zimekutembelea. Lazima, hata kama hufanyi kazi, kuna siku hela zitakutembelea tu. Kuna siku utapata wateja wengi, utawashonea nguo nyingi, hela zitakutembelea. Kuna siku utauza mkaa, hela zitakutembelea. Sasa leo kwa kweli, leo asante Yesu, nimeuona mkono wa Bwana. Hicho kinaitwa kipindi cha shibe. Sasa kikitokea hicho, hapo ndo mahali watu wengi huwa wanajisahau. Na wao wanajisahau wakidhani hiyo shibe itaendelea moja kwa moja. Lakini kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha njaa, kipindi cha kuishiwa. Kwa hiyo kuna kipindi unapata kupwa na kupwa, kupwa na kufanya nini nasema? Kupwa na kujaa. Yaani kuna kipindi zinajaa, kuna kipindi zinapotea.
Sasa inatakiwa kwa mtu mwenye akili, ziwe zimejaa ziwe zimepotea, lazima yuko constant. Yaani maisha hayayumbi kwa sababu hela hamna. Maisha hayateteleki kwa sababu hela hamna. Mtu halali njaa kwa sababu sasa hivi kipindi kigumu. Yaani inatakiwa kipindi cha shibe we uko vizuri na kipindi cha njaa uko vizuri. Na hiyo haiji hivi hivi, inaletwa na mipango na malengo. Kuna kipindi biashara inakuwa nzuri. Yaani wateja, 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 wateja. Alafu kuna kipindi wateja wanakuhama. Inakuja dry season. Sasa haitakiwi uteteleke hata kwenye dry season. Kama tu ulikuwa na malengo mazuri. Kuna vipindi viwili vikubwa lazima uvishike. Kuna Disemba na Januari. Disemba, kila mtu anapika pilau. Tembea kwenye nyumba za watu Disemba, friji zimejaa. Nyama choma pale, kuku hapo, sijui nyama za kuchemsha pale, kiti moto kule, yani juisi, soda, nini nini. Jamani njoni tule na waalika jamani, jamani Christmas, jamani Disemba hii nitaenda Moshi, Disemba hii nitaenda Mwanza, Disemba nakwenda wapi? Yani Disemba ina neema, ina mfuko umejaa. Kumbuka Januari inakuja. Disemba kwa sababu ya mchangamko wake huwa inaonekana kama ina siku 15 tu. Jamani, haiwezekani. Yaani ndo mwisho wa mwezi hivi. Yaani jamani, mbona siku zimekimbia, siku mbona zimeenda haraka? Sisi juzi tulikuwa tarehe 1, leo ndo tunamaliza mwaka. Jamani. Ujue neema ilikuwepo. Kulikuwa na shibe. Lakini Januari ikiingia, siku za Januari, Januari huwa ni mwezi mrefu sana wenye siku ngapi? 700. Januari ina siku 700. Kiamka hivi ukilala, nani leo saa ngapi? Ambiwa tarehe 3. Ndio kwanza tarehe 3. Bado kuna 27 mbele. Mwanzo sura 41 mstari wa 29 hadi wa 30. Maandiko yanasema, tazama miaka 7 ya shibe inakuja na katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo kuna miaka 7 ya njaa, ya shibe kwanza. Huwa shibe ndio huwa inatangulia. Ukiona shibe imekuja, ukiona hela umepata, yani hapo be very careful. Nitakuja, kuna kipengele kimoja chenye kinazungumzia tu financial planning, yani mipango ya kifedha. Hiyo tutakuja kuizungumzia, ina somo lake, financial planning. Lakini ukiona tu umepata hela, jitahidi, jitahidi zisambaze zile hela kwenye vitu ambavyo sio matumizi. Zisambaze kwenye vitu ambavyo sio matumizi, kwa sababu ukame unakuja. Ili ukame ukija, unachungulia huku ulitupiaga kitu, unachungulia huku ulitupiaga kitu, unachungulia huku ulitupiaga kitu. Wakati watu wanalia, wewe unaokota hapa. Leo naanzia hapa, natumia. Kesho tena wengine wanalia, wewe unaokota hapa. Watu wanashangaa, huyu jamaa vipi? Mbona haishiwagi? Kumbe alifanya mahesabu wakati wa masika, wakati wa shibe. Huo ni wakati wa kufanya mahesabu vizuri. Wakati wa shibe usile kila kitu. Wakati wa shibe usijionyeshe kwamba unazo. Kunyweni soda hapo, mnachanganya nini? Wewe mhudumu, wape soda wote hawa. Ala, chezea mimi. Huu ndo 2020. WCC 2020. Be very careful. Kuna kipindi kinakuja cha njaa. Na jambo la pili, usipokuwa makini kuweka mipango ya baadaye wakati wa mafanikio, kipindi cha kuishiwa kikikufikia, hautajulikana kama uliwahi kuwa mtu wa mafanikio.
Usipokuwa makini kuweka mipango ya baadaye, wakati wa mafanikio, kipindi kikiisha, kipindi cha kuishiwa kikifika, hautajulikana kama uliwahi kuwa mtu wa mafanikio. Katika Mwanzo ile sura 40, 41 mstari wa 30 hadi 31, pale mbele maandiko yanasema, na shibe ile yote itasahauliwa. Shibe huwa inasahaulika. Shibe itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa itakayokuja baadaye, maana itakuwa ni nzito sana. Kuna watu waliwahi kuwa na mafanikio mazuri, waliwahi kuwa na nyazifa. Kuna watu waliwahi kuwa na nyazifa kubwa kubwa. Kuna watu waliwahi kuwa na vyeo vikubwa kubwa. Lakini mpaka amefikia umri fulani, amefikia maisha fulani, huwezi kuamini yule mtu aliyekuwa na nyazifa kubwa akatumia vitu vyake vibaya, akatumia resources zake vibaya, hakuweka mipango ya baadaye. Kipindi sasa kinapokuja nyazifa hizo zinakuwa hana tena, utamuonea huruma. Unaambia alikuwa mkurugenzi, alikuwa bosi fulani, alikuwa anapelekwa na gari, alikuwa amezoea aina ya maisha fulani, alizoea kula kuku anapotaka, alizoea kula nyama anapotaka, alizoea kula hiki, alizoea kwenda huku na kule, lakini hakuwa na mipango. Kwa hiyo kipindi cha njaa kikija kinafunika kipindi kile cha shibe, haitajulikana kama uliwahi kuwa na kazi. Ukiwaambia watu mimi nilikuwa nafanya biashara mkubwa, wakwambia acha uongo wewe. Yaani wewe ulifanyaga biashara hiyo wewe? Ah, jamani mimi nilikuwa mfanya biashara. Mimi nishai kwenda mpaka Dubai. Nishai kwenda, yani mimi nilikuwa naenda Kyela naleta mchele, nilikuwa naenda sijui wapi Iringa naleta mahindi. Mimi nilikuwa yani hapa Dar es Salaam nimeshauza sana kwa wafanyabiashara wakubwa Tandale, Tandika, wapi. Watu wakwambia acha uongo wewe. Wewe unaikosa hata 150. Wewe usiweza kununua hata andazi. Ushaipanda ndege kweli wewe? Ah, usitudanganye.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.